Bwana Simba Sports Club wakiwa wanaelekea kwenye mchezo muhimu wa kimataifa dhidi ya Esperance Sportive de Tunis mwisho wa mwezi huu, kuna kiasi cha dola za Kimarekani 184,000 sawa na shilingi milioni 470 za Kitanzania ambazo zinawasubiri kama wataweza kuwa na mwanzo mzuri ama kuna mgawanyo katika hiyo fedha ambao Simba ama wachezaji wa Simba wataupata kama sehemu ya mwanzo mzuri ambao wataweza kuwa nao katika mchezo muhimu, turning point kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Esperance Sportive de Tunis siku ya Jumapili. Sasa hii fedha ambayo nimehitaji inatoka wapi? Hii ni fedha ya mzabuni wa klabu ya Simba Sports Club Jayrutty, mzabuni ambaye ametoka kumshusha mchezaji kwa gharama zake mwenyewe Ino Jospin Loemba. Taarifa mbalimbali zinadai kwamba si chini ya dola 160,000 imetumika pale kwa ajili ya kumleta kiungo mshambuliaji huyu kutoka katika klabu ya Colombe Sportive. Sasa wakati anaichukua tenda ya kutengeneza jezi na kuwa ndo mtengeneza vifaa rasmi wa Simba Sports Club kwa muda wa miaka 5 inayokuja kutokea msimu huu, miongoni mwa ahadi ambazo aliziweka bayana ni kutenga kiasi cha fedha ambacho kitatumika kama sehemu ya motisha kwa ajili ya wachezaji, ikiwemo pamoja na posho ndani yake. Na huu mgawanyo wa hii fedha ni juu ya viongozi wa Simba kuona ni vipi ambavyo wao wataamua kuigawa hii pesa. Sasa basi, wakati yeye anafanya hivyo, mara nyingi pesa kama hizi ambazo zinakuwa zinaandaliwa mwanzo wa msimu kama sehemu ya kujaribu kuboost motisha kwa wachezaji na kutumika kama sehemu ya posho yao, pesa kama hizi hutumika kwa ajili ya kuhamasisha ushindi. Unapotaka kuhamasisha ushindi hasa kwenye mazingira ambayo Simba wanayapitia hivi sasa, mazingira yenye presha kubwa, hizi ndio nyakati ambazo uongozi, kwa sababu pia kauli muhimu ya Jayrutty ni kwamba pesa ile hatoigawa yeye ama hatoamua yeye inagaiwa vipi, yeye ataiwasilisha kwa viongozi, viongozi wataigawa kulingana na vile ambavyo wao wataona inafaa. Kwa hiyo pesa kama hii hutumika kwa ajili ya kuhamasisha ushindi na baada ya performance nzuri, kwamba kuelekea kwenye mchezo kama hivi dhidi ya Esperance, unapotaka kuhamasisha ushindi kwa wachezaji unakuwa unawakumbusha ama unakuwa unawasukumia front kwa bwana, kuna kiasi hichi hapa, lakini pia watakapofanya vizuri kuna kiasi ambacho kinakatwa katika lile fungu ambalo mzabuni aliliahidi mwanzo wa msimu. Hii inasaidia vitu viwili kwa wachezaji. Kwanza inawapa motivation, kwa maana ile motisha sasa ambayo imekusudiwa mwisho wa siku kwenye mchezo muhimu kama hivi dhidi ya Esperance, katika harakati za kujaribu kunusuru msimu wao wa kimataifa, wachezaji wanakuwa wanapata kitu kinachoitwa motivation. Lakini pia inawaondolea ile hali ya kujiona kwamba wao wako nyuma kwenye kundi. Unajua sasa hivi inawezekana kuna kama mnyororo wa kifikra ambao unatembea na wachezaji kwamba labda sawa, kuna matarajio ambayo viongozi wanayo, kuna matarajio ambayo kuna baadhi ya mashabiki wanayo ya sisi kuweza kufanya kitu kikubwa kwenye hatua kama hii, lakini pengine wao sasa hivi kuna mnyororo ambao unatembea kwenye kichwa chao ukiwa unawakokota kuamini kwamba wao wako nyuma kwenye kundi. Kwa hiyo maanake motivation kama hivi unapoweza kuinject kwenye nyakati kama hizi, unakwenda kuboost psychological, unakwenda ku-offset ile psychological thinking ya kuamini kwamba sisi tuko nyuma kwenye kundi. Lakini pesa kama hii kimkakati kabisa kwa uongozi wowote, kimkakati pesa kama hii hutumika kuwasukuma wachezaji pale ambapo inahitajika zaidi performance bora kutoka kwao. Sijajua nini kitaendelea huko mbele kwenye harakati zao za ligi, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Simba wanahitaji matokeo kwenye nyakati hizi pengine kuliko kwenye nyakati nyingine yoyote ya msimu. Probably huu ndo muda ambao Simba watahitaji kupata matokeo ya ushindi mfululizo kuliko nyakati nyingine zozote. Kwa hiyo kimkakati kabisa lazima kuwe kuna fungu kubwa ambalo viongozi wa Simba watakuwa wamelitenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu muda ambao matokeo yanamata kuliko kitu chochote kwenye harakati za kimataifa, ndipo wachezaji wanaandaliwa fungu kubwa ili waweze kuja na comeback ambayo inaweza kwenda kuwarudisha katika malengo yao ya msingi ambayo ni kufika katika hatua ya robo fainali. Kwa sababu wakati mzabuni wa Simba Jayrutty anaweka bayana kwamba hii bilioni 470 inatumika kama sehemu ya motisha, msingi pia wa maneno yake ama msingi wa maelezo ulikuwa unabebwa na hoja ya kwamba itatumika pale ambapo Simba watakuwa wamefika kwenye malengo ambayo wamejiwekea kwenye michuano tofauti tofauti. Malengo ya Simba kila msimu ni kutoka kwenye hatua ya makundi kwanza. Kuhusu kufika mbali kiasi gani, hilo ni swala jingine, lakini robo fainali ni malengo ya msingi ya Simba. Kwa hiyo ukijaribu kutizama uhalisia wa kile ambacho mzabuni alikitenga kama sehemu ya motisha, na kwa sababu kiko ndani ya maamuzi ya viongozi, ni wazi hichi kiasi kinakwenda kuwahamasisha sana wachezaji wa Simba kwenye nyakati kama hizi, kwamba tuna malengo makubwa ya kimataifa ya kuhakikisha kwamba tunafika robo fainali. Tena mind you, Simba ina wachezaji 8 wapya. Hawa ni wachezaji ambao wanakuja kwenye mazingira ambayo klabu iko kwenye pressure kubwa na wanatakiwa kudeliver. Kwa hiyo imagine katika mazingira kama hayo kunakuwa kuna na fungu ambalo wanakuja kuambiwa kwamba lilitengwa mwanzo wa msimu kama mtaweza kuibeba timu kwenye nyakati ngumu na kuisaidia kufika kwenye malengo yake ya msingi. Sasa ukizungumzia michuano tofauti tofauti ambayo Simba wanashiriki, hakuna michuano mikubwa kama michuano ya kimataifa. Na malengo ya msingi ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ama malengo yao makubwa ni kufika katika hatua za mtoano kwa maana ya robo fainali. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Simba Sports Club, kwa maana ya kwamba ni wazi viongozi hawatotegemea tu ufundi wa mwalimu na jitihada za wachezaji peke yao, lakini kwa nafasi yao na kwa nafasi ya mzabuni ambaye aliweka ahadi mwanzo wa msimu, watahakikisha kwamba wanaweka motisha ya kifedha kwa wachezaji ili performance bora kutoka kwa Simba iweze kupatikana mtawalia katika michezo mitatu ya kimataifa iliyobaki katika kundi lao.